Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kutengeneza mikate ya naan milaini sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji vikombe viwili vya unga wa ngano, baking powder kijiko kimoja kidogo, hamira kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko nusu kidogo, sukari vijiko viwili vya kula, maziwa ya mtindi vijiko viwili vya kula, maji ya vuguvugu kikombe kimoja na mafuta kijiko kimoja na nusu. Katika bakuli lako la kiasi utaweka vitu vyote vikavu, ukianzia na unga, sukari, chumvi, baking powder na hamira, na uchanganye kila kitu vizuri. Fuatilia na vijiko viwili vya maziwa ya mtindi na uendelee kuchanganya kwa haraka. Na kisha utaweka mafuta kijiko kimoja na nusu na uendelee kuchanganya unga wako, na utaweka maji ya vuguvugu kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge lako laini la unga kama hili, utanyunyiza mafuta kiasi chini na juu ya unga kama unavyoona katika video, na kisha utalifunika kwa dakika 40 mpaka unga uumuke. Na baada ya dakika 40 unga wako umeshaumuka kama hivi. Utaukanda unga wako tena kwa dakika 2 hivi, na kisha ugawe unga wako kwa madonge takribani 6 mpaka 10, kiasi cha ukubwa wa mkate wa naan unaotaka. Kiupande wangu nimegawanya donge langu kwa madonge masita na nitapata mikate 6, lakini unaweza kufanya madonge 10 ukapata mikate 10. Kisha utasukuma madonge yako moja baada ya lingine kwa saizi ndogo kama hii. Usiyasukume sana kama chapati, yanatakikana yawe saizi ndogo kama hivi. Alafu utachoma mikate yako. Weka chuma chako cha chapati na hakikisha moto usiwe mkali sana, uwe wa kiasi na mdogo. Na kisha utaweka nani yako juu na uizungushe huku ukididimiza kwa ndani ili mkate uweze kuiva ndani vizuri. Na kwa mikate haya ya naan hayahitaji mafuta, utayachoma hivi hivi bila mafuta. Mkate wako wa naan ukishapata rangi nzuri kama hii, upendue upande wa pili na uchome mpaka uive na kupata rangi nzuri ya dhahabu, na mkate wako wa naan uko tayari, na utaendelea kuchoma mikate mingine hivi hivi. Na mikate yangu ya naan yako tayari kama unavyoona katika video, yameiva vizuri na yako na rangi nzuri ya dhahabu, na unaweza tolea kwa nyama kavu, kuku mkavu ama kitu chochote upendacho, na enjoy mikate yako ya naan. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za mikate, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.